Meneja wa idara ya usajili na huduma kwa walipa kodi wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ndugu Ahmed Sadati ametoa ushauri huo alipokuwa akizungumza na maafisa wa idara ya vyuo vya mafunzo makao makuu ya vyuo hivyo Kilimani. Amesema manunuzi yoyote yanayofanywa tayari serikali imeingiza kodi yake na wafanya biashara anatakiwa kuikusanya na kuiwasilisha, hivyo bila kudai risiti kodi hiyo haitapatikana.
Serikali yoyote duniani haiwezi kwenda bila ya kuwa na pato, kwa sababu serikali ina majukumu kwa raia wake. Ili iweze kuyatekeleza majukumu hayo, ni lazima iwe na vianzio mbalimbali vya mapato. Sasa serikali kama serikali inakuwa na vianzio vingi vya mapato, lakini kubwa, serikali yoyote duniani inategemea kodi.
Afisa mdhamini huduma kwa walipa kodi ndugu Shabani Yahya amesisitiza maafisa wa vitengo vya ununuzi kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa kanuni na sheria za manunuzi. Wakitoa maoni yao, maafisa wa idara ya vyuo vya mafunzo wameishauri ZRB kuweka utaratibu wa kisasa wa kukusanya kodi ili kupunguza kesi za walipa kodi.
Shauri sasa, kama nyote mnahusika na lengo moja la kukusanya mapato kwa ajili ya serikali, aidha muwe mna forum katika kuangalia mambo ambayo mnaweza mkayawaive ili kusaidia wanawake kuondosha huo mzigo.
Unakuta wenzetu wana system nzuri, mtu anayekaa kwa mfano kwenye supermarket, unalipa pesa, anavuta draw, anaweka, akiandika risiti inadondoka, anatoa, anakupa, anakwenda zako.
Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.